Tuzo ya kwanza ya mtunzi bora wa mwaka imekwenda kwa Alikiba. Huyu ndio mtunzi bora kwa mwaka 2022, lakini pia hajaishia hapo. Albamu bora ya mwaka winner ni Alikiba, tuzo ya pili Ehe, huyu ndio ameachia albamu kali kweli kweli kwa mwaka huu hapa. Tukumbuke Diamond naye alitoa, lakini Alikiba is the winner. Lakini msanii bora Afrika Mashariki winner bado ni Alikiba, tuzo ya tatu hiyo. Tanzania Music Award TMA. Lakini pia video bora ya mwaka winner ni Le Salute ya Alikiba, hiyo ni tuzo ya 4. Alikiba ametisha sana. Lakini pia tuzo nyingine ni chaguo la watu, msanii bora wa kiume winner ni Alikiba, tuzo ya 5 hiyo. Amevunja rekodi kama ambavyo aliwahi kuvunja Diamond katika kipindi fulani hivi cha Kili Music Award. Lakini mtumbuizaji bora wa kiume winner ni Harmonize. Huyu ndio mtu ambaye analitawala stage kweli kweli, ukiachilia mbali madoido yake mengine. Lakini pia kolabo bora ya Afrika Mashariki winner ni Harmonize. Sijajua ni kolabo gani, lakini amechukua hiyo tuzo. Lakini pia wimbo bora wa taarab winner ni Mzee Yusuf. Wimbo bora wa taarab winner ni Mzee Yusuf, ambapo ameweza kuchukua tuzo hiyo. Lakini hajaishia hapo, msanii bora wa kiume wa taarab winner ni Mzee Yusuf. Alafu sijaona msanii bora wa taarab wa kike wala sijaona tuzo za kike. Imekuwaje? Msanii bora wa kiume reggae winner ni Baddest. Baddest ina maana anafanya kazi nzuri sana katika upande wa reggae, lakini hajaishia hapo. Baddest huyu amechukua wimbo bora wa reggae winner ni Baddest 47. Amechukua zake tuzo mbili, alafu maisha yanaendelea yani. Lakini pia msanii bora wa kiume wa singeli winner ni Sholo Mwamba. Amechukua tuzo yake msanii bora wa kiume wa singeli, lakini hajaishia hapo, amechukua wimbo bora wa singeli winner ni yeye mwenyewe tena Sholo Mwamba. Sijaona watu wengine hapa, imekwaje? Lakini pia msanii bora wa kike wa singeli ni Snura Majanga, Mama Chura. Ameweza kujinyakulia tuzo yake. Of course anastahili bwana. Sijaona mimi mwanamke anaimba singeli Tanzania zaidi ya Snura. Lakini pia mtumbuizaji bora wa kike winner ni Sarafina. Huyu mwanadada ni mpya kabisa katika game, ameweza kuchukua tuzo. Of course anajituma, so poa. Lakini pia msanii bora wa kike Zouk winner ni Luiza Mbutu. Huyu ni msanii wa zamani sana, wale ambao tulikuwa wadogo wadogo miaka 2000 mtakuwa mnanielewa. Lakini wimbo bora wa dance winner ni Twanga Pepeta, ambapo imewakilishwa na Asha Baraka hapa. Yeah, so tuzo nyingine ni Male Dancer of the Year. Male Dancer of the Year winner ndo huyo hapo, ambaye yeye ni dancer tu wa ngoma za asili na nini. Lakini pia wimbo bora wa asili winner ni Sholo Mwamba. Tuzo ya ngapi jamani? Ya tatu. Sholo Mwamba amevunja rekodi. Lakini pia Female Dancer of the Year ni Baby Drama, huyo anatokea Usafini pale kwa Wasafi wenyewe. Ameweza kujinyakulia tuzo hiyo ya dansa bora wa kike. Lakini pia kuna msanii bora wa kike reggae, huyo ni Dipa. Dipa huyo ameweza kuchukua reggae kwa upande wa wanawake, ni msanii chipukizi pia. Lakini pia Video King of the Year Selemani Masenga ameweza kuchukua hiyo tuzo, huyo ndio Video King bora kwa mwaka huu hapo. Lakini pia Video Queen of the Year ni Fevushka, ameweza kuchukua tuzo yake safi kabisa. Sikumbuki ametokea kwenye ngoma gani. Lakini pia chaguo la watu msanii wa kike winner ni Nandy. Nandy ameweza kuchukua tuzo ya chaguo la watu kwa upande wa kike. Of course alikuwa anagombea na wengine. Lakini pia msanii bora Afrika Kusini ni Sho Madjozi. Hapa bado naendelea kujiuliza imekuwaje tena Afrika Kusini wakati tuzo ni TMA. Lakini pia mtunzi bora wa mashairi ni Professor J. Huyu ameweza kujichukulia tuzo though sijui kama hali yake inaendeleaje kwa sasa. Lakini pia wimbo bora kushirikiana winner ni Loyalty. Huyu pia ni msanii mpya katika game, unaweza kuwa humfahamu bado. Lakini pia director bora wa mwaka winner ni Hanscana. Ameshafanya ngoma nyingi sana za Diamond katika mfumo wa video, kwa hiyo ameweza kujichukulia hiyo tuzo. Lakini pia producer bora wa singeli ni Eyo Kenny. Nafikiri wengi mtakuwa mnasikiaga hiyo. Eyo Kenny anaomiliki ex wangu nani? Msanii bora Afrika Magharibi winner ni Davido. Davido naye tena ameingiaje huko kwenye TMA jamani? Tanzania Music Award Davido anaingiaje? Producer bora hip hop winner ni S2kizzy, amefanya ngoma nyingi sana. Gigy Money. Nafikiri mnakumbuka. Lakini pia producer bora Bongo Flava. Anaitwa nani Arabi? Jina limenipita hapo. Okay. Lakini nafikiri mmeshamuona na ni mtu maarufu of course. Lakini pia msanii chipukizi wa kike winner ni Sarafina. Of course huyu dada anaimba jamani, anajituma. Hey, sijui niwaambie, jana kwa stage hatari. Msanii wa hip hop wa kike winner ni Kemikali. Of course hapo walikuwepo akina Rosary na wengine wengine, lakini Chemical ameweza kujinyakulia. Msanii wa kiume hip hop Ni Young Lunya bwana, mbuzi anafanya kazi nyie acheni. Lakini pia hajaishia hapo, msanii chipukizi wa kiume, oh huyu ni Rapture ya? Okay, msanii chipukizi wa kiume winner ni Rapture, of course anachana so poa, lakini mbuzi anarudi tena kuchukua wimbo bora wa hip hop. Young Lunya aka Mbuzi amerudi tena kuchukua hiyo tuzo yake ya pili eh? Lakini pia kuna msanii wa kike Bongo Flava winner ni Nandy, amechukua tena tuzo ya msanii bora wa kike. Aha, lakini pia kuna huyu wimbo bora wa mwaka Bia Tamu. Asikwambie mtu tu Bia Tamu. Amechukua Marioo bana. Msanii bora wa kike winner ni Nandy. Nandy amechukua tuzo ya ngapi? Ya pili, ya tatu? Ya pili eh? Okay, so Nandy ameshajinyakulia tuzo mbili mpaka hapa. Lakini pia msanii wa kiume Bongo Flava ni Marioo. Msanii bora wa kiume Bongo Flava ni Marioo, na tunamaliza na msanii bora wa kiume winner ni Harmonize. Nafikiri mpaka hapo sina la ziada. Bye bye.